Members wa bunge, asante sana kwa hii nafasi umenipea niongee. Mi nasema hivi, siongei mingi leo, nimeshaongea sana hata siku hizi. Nasema hivi, maneno ni mingi, lakini time ndio hakuna, ndio wengine wakuje waongee. But anytime ukipewa nafasi ya kuongea bwana, fikiria na upige picha mbele, focus ahead, wacha mambo ya nyuma, na ujue 2027 kama Mungu atatujalia tufike juu.
Wewe
Wewe Makende, wewe.
Wewe
Sawa.
Watejogo.
Nimeomba forgiveness wanabunge wenzangu.
Koso karinge.
Nimeomba forgiveness.
Karinge.
Wacha tu pressure irudi chini, tuko sawa, hakuna kitu mbaya.
Kwa ng'wono. Kwa ng'wono.
Nasema hivi, wacha rudi proceed.
Kwa ng'wono.
Na umejua kuna wakubwa hapa, sifai nitumie lugha kama hiyo. Nimeomba forgiveness wenzangu, unisamehe. Mimi sipendangi kutumia lugha kama hiyo, unisamehe. Hiyo ni lugha mbaya sana, na mafans wangu unisamehe.
Kweli soka
Nasema hivi,
Ini ule
kama Mungu atatujalia tufike 2027, kusema tu kweli, tufike 2027 mwezi wa 8, hata kama itakuwa Tuesday, hata kama itakuwa Thursday, ile siku tunaenda kupiga kura, usiangalie pesa, angalia future yako na future ya mtoto yako.
kweli.
Wewe saa hii something uko na 29 years like me, nifike 2027 itapata niko na 30 something, unaona? Mtoto yangu itapata something ako na miaka 8. Nikipigia mtu mbaya, nimeharibu future yangu na nimeharibu future ya mtoto yangu. Nimeharibu mpaka future ya soso ule ako nyumbani. Nimeharibu mpaka future ya mama yangu. Sababu gani? Mama yangu ana depend kwangu. Juu saa hii ako na karibu 60 years. Ile energy alikuwa nayo ya kwenda shamba, ile energy alikuwa nayo ya kutembeza omena, saa hii hawezi tembeza omena for 2 hours. Saa hii anatembeza omena for 3 ama 30 minutes, alafu anangoja uko Nairobi mtumie 200 afanye nini? Akule. Na hata wewe hata mioyo 200 upati.
Hawa.
Ruto amechukua yote. Na bado unarudi hapa, Mungu amekupea mdomo ya kuongea, macho ya kusoma, mama yake alikupeleka shule usome, ujue vitu mbaya na vitu poa, alafu mama yake akiona clip yako bado una support William Ruto, na wewe William Ruto ndiye amefanya uweze kumtumia pesa.
Shenzi sana.
Umejua mama yake anasema nini? Kwani nilisaa ng'ombe ama nilisaa nini?
Hawa.
Lazima tufikirie bwana. Watu wa area yenu wanaona unaweza simama MP, unaweza simama MCA, alafu bado unakuja hapa bado unapiga ukabila. Utakusaidia na nini?
MP wetu anawagusa.
Kuna kitu inaitwa interdependence. Saa hii ukichukua Wakikuyu utoe Kenya, unajua hauta feel comfortable. Ni kama boma yenu, hata kama ni mfanyikazi, unaona huyo is not a part of family, lakini ile siku akitoka utaona kama nyumba is not in full ama in order.
In order. Yeah.
Utaona ni kama huyu jamaa kuna vitu alikuwa anafanya leo hii hakuna mtu anaweza fanya. Hii platform ukipewa, wanaongea kitu, mtu kama ako nje anajua kweli Wakenya wako serious, wa vijana wako serious kung'oa Ruto 2027. Hizi clips ukikuwa naye hapa, Ruto akiona vile unaongea anasema watu they are not serious.
Anaenda. Oria.
Kama mtu anasema ati Ruto anaweza enda unopposed kidogo, ati Ruto anaweza enda unopposed, mtu anajua mtu anaweza enda unopposed, anajua ana hiyo kisungu ndiye ajui. Ule jamaa alikuja anajua kitu anasema. Mtu ako na 35 years anasema Ruto aende unopposed, kusema tu kweli. Anaweza sema kitu kama hiyo.
Bure.
Kama hata Uhuru alijaribu kutoka tupate independence 1963 hadi 2022 kuna president amesema unopposed.
Hakuna.
Apart from Kenyatta aliwekwa na British. After hiyo tulikuwa na election. Alafu wewe unakuja 2024 mahali njaa inaua wa Kenya, unasema utaendea unopposed.
Hawa.
Ruto vile alifukuza Gachagua kwa government yake, afukuze njaa na umaskini iko Kenya.
Yes.
Afukuze njaa. Kama Ruto atafukuza njaa, umaskini, awekewe vijana watu na employment na tukue na maji, kila kitu kuwe sawa, education ikuwe sawa, aende.
You are a learned person. You are my fellow learned friend.
Barabara ni mbaya.
Na kama hizo hata wakale waende shule.
Hawa.
Ruto ndiye mtu hawezi pigania hata kabila yake.
Hawa.
Hata hospitali haiko.
Alafu leo hii Mkale akigonjeka saa hii ende Eldoret Hospital. Hakuna dawa.
Anaenda Kisumu.
Ende Turkana ikai kama Kenya. Turkana ni nchi nyingine. Na ni nchi nyingine na hata ni Kenya. Kama we ni mwalimu saa hii, umesikia nyamaza. Kama we ni mwalimu saa hii, saa hii we ni mwalimu.
Oria. Oria
We ni mwalimu kidogo kidogo.
Ah, songa huko.
Kidogo wewe oria kidogo.
songa songa wewe.
Bwana hawa tunataka kuongea, nataka kumaliza.
Aria songa wewe.
Kama we ni mwalimu for example, we ni mwalimu kutoka Kakamega High.
Na Oria songa ndio.
Ni mwalimu kutoka Kakamega High, amepewa nafasi aende akwe mwalimu Turkana. Umejua anasemaga nini? Beta niko mkulima. Huko siendi na ni huko ni Kenya. Na Wakenya waoni. Bwana, tukae tujue Ruto is the enemy
Kenya.
Ruto ndiye amefanya hauna kazi. Ruto ndiye anafanya unalala njaa. Ruto ndiye anafanya bibi yake hawezi suka nywele.
Hawa.
Atasuka nywele yeye na pesa zote amechukua.
Waligola.
Kama Ruto ndiye walikuwa wao watu, ninasema at least sometime mlevi. Mlevi unaweza pata baba yako ni mlevi for example, lakini nyama hata kama amelala kando ya barabara, amelala na nyama yake hivi.
Hawa.
So long as atafika naye kwa nyumba. Lakini hao pastors wawili wamepigana mpaka pastor moja akang'oa pastor mwenzake.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio.
Kama Ruto ni pastor, anakuwa mpaka Luke. Anasema Luke 200, umesema Luke 200. Hadi verse 200. Wapi? Na hadi yeye mwenyewe ndiye amerudi akafukuza Gachagua. Na hiyo ni pastor. Kila Sunday anaenda kanisa. Na mlevi Uhurukenyatta alivumilia na yeye 10 years.
Anafaa aombe mwingine.
Sasa it means hata upeleke mlevi ukuwe president kuliko kuchukua watu wajua Mungu. Hao ndio watu wanasemanga Mungu, hata Biblia inasema tu kweli. Not only wale wananiita Mungu, Mungu ndiye wataona pale mbinguni. Lakini wale wanasikia maneno yangu na wanatumia vizuri ndio wataona. Akina Ruto waoni.
Kabisa askofu. Askofu songa songa uko sawa.
Hapo hapo songa uko sawa.
Haoni.
Gari lere vaso mer.
Kanyo ndio wacha die.
Askofu songa.
Ndiye nasema Gachagua kama alienda nyumbani, mimi congratulations kwa Kikuyu. Nikimalizia hiyo.
Hata mimi
Congratulations kwa Kikuyu, hakuna mtu tumeona amekufa juu ya Gachagua kung'olewa.
Yes. Kabisa. Yes.
Unasikia? Na malipo ni hapa hapa tu. Rafiki yako ndiye adui yako. Kweli ama si kweli?
Hawa.
Mr. Nice aliimba hivyo. Huyo rafiki yako ndiye adui yako. Unaona Raila ndiye anasahi anajifanya yeye ni rafiki ya Ruto. Asubuhi na mapema ati anuka tu hivi. Ruto utajua Raila ni mbaya. Raila ni mbaya kuliko kansa. Akikusika tu hivi, hata make sure hii ukienda usiwezi kata hii. Daktari anasema wacha tukate na hapo.
songa songa.
Usione anasema mtu anasema Ruto anajua Raila, hadi Ruto anajua Raila. Kama anajua Raila, mbona kuomba usaidizi masaa ya jenzi?
Yes. Yes.
Mbona kuomba usaidizi? Wewe uko hapo unasema Ruto ni nani? Ni mwanaume kama wewe. Sawa? Wacha kutajia Ruto kila siku kila siku kila siku. Kama wewe ni Mkale ukae Eldoret. Hata Wakale wamechoka na yeye.
Hata ni hatari hiyo ndio
Hata watu wa Kikuyu wamechoka.
Kama Wakale hata kuna Mkale kuna ndevu.
hatari.
Namaliza na huyu tuko naye huku Migori. Junet.
Au
Junet.
Broker.
Nataka niongee na Junet pole pole.
Political broker.
Junet. Mimi ni Kedi Songa Songa, natoka Uriri constituency, Migori County.
Suna hii.
Wewe unatoka Suna East. Junet, masaa imefika kila umbwa kule kwa mlango yao. Na nataka kumwambia watu wanasema wewe ni mafia.
Hawa.
Osama bin Laden alikuwa mafia, leo hii yuko. Saddam Hussein alikuwa mafia, leo hii yuko.
Amen.
John Rambo alikuwa mafia, leo hii ni mzee.
Hawa.
Amin Dada alikuwa mafia tena alikuwa anakula mwili, lakini leo hii ni marehemu.
Anakula binadamu.
Nataka kumwambia Junet, Junet, Wajaluo waana samba ya kugrab.
Lakini umesahau Tyson.
Na kama unataka kabila wajui kugrab samba ni Wajaluo. Kama unataka kupeleka hiyo kabila mbaya huko, Junet 2027 rudi usimame huko Mandera.
Hawa.
Kuna Jaluo, mimi sitakangi usipendagi ukabila, lakini lazima tumwambie Junet kweli. Kuna Jaluo anasimama Mandera. Kuna Jaluo anatokanga pale kuenda kukuleta vita Mandera. Saa Garissa, saa hii Junet anasumbua chila yako na magunzi. Na wao magunzi anasema ni Wajaluo. We anajua tu vizuri sasa Jaluo ana decide we utaenda nyumbani. Junet, unajua vile utaenda mbio.
Na nataka kumwambia Baba Raila Amolo Odinga, kuna vile Junet amekuweka kwa mfuko. Junet walitoka Ethiopia. Kuside Ethiopia. Wakakuja Mandera hapa. Nataka kumwambia Junet, home is the best. West to east, home is the best. One by one umeshakula Luland ya kutosa, umekula Suna East ya kutosa. Na tulikuwelcome kama mgeni.
Tutamchoma.
Lakini mgeni umechukua nyumba ni kama yako.
Tutamchoma.
This time round wewe one by one enda usimame Mandera.
Tutamchoma.
Minister of Interior.
Enda usimame Mandera. Luland wanasema ati interior. Luland hakunanga vita na hata hiyo post hatutaki.
Eh, hawa. Eh?
Hatutaki.
Gani?
Hiyo post wapea hao watu. Mimi hata nipewe hiyo post atusaidia na nini? Tulipewa finance. Wajaluo ngapi wako nyuma yangu hapa? Pesa inalala kweli?
Wengi. Hakuna.
Hakuna.
Inalala kweli?
Hatuwezi hizo pesa.
Pesa inalala kulua.
Hapana.
Mimi kitu nataka ni mtu hata tukue hakuna kitu, lakini nataka development.
Tunataka interior.
Ya mwisho Gaucho, wacha mambo ya kudharau Gungali Babu Owino. Babu sirika yako.
Babu.
Kumbavu sana.
Wangapi wamemwambia babu sirika yake?
Usiguze
Usiguze babu.
Usijaribu.
Usijaribu kugusa babu.
Nani?
Hadi yeye pia naona, hadi anaona ana tweet, hadi baba wengine wanakupiga.
Babu na usiguze. Gaucho tunatembea
Bwana, nataka kumwambia huyu kijana masaa tulikuwa naenda maandamano hakuwa.
Gaucho tunatembea usiguze babu.
Umesikia? Wachana babu.
Babu na usiguze.
Wachana babu, hata babu aende salimia Gachagua, we are in democracy ya kusalimia watu. Ndio.
Pumbavu.
Asalimia Ndindi Nyoro, hiyo ni besa yake. Kwani Ndindi Nyoro kuna miaka ngapi? Babu bado ni kijana mdogo.
Hata Mejja Donk
Babu hata ana mafudi.
Ana.
Bado ni kijana mdogo.
Ana nywele. Na amesoma.
Kijana hadi sasa Mungu ndio wewe.
Na amesoma.
Kwa parliament kuna mtu amesoma zaidi kuliko babu huyu.
Hakuna.
Alafu unapinga babu.
Baba.
Ukipinga babu umepinga hawa vijana.
Kabisa.
Hawa vijana wote wanasoma na basari. Na unaona vile wanakuangalia. Sisi hatutakuchapa, tutakuweka hapa. Hao watu.
Babu Owino.
Asante.
Vijana wa Deep.